There's a lady seated somewhere there. Uko na constant headache ambayo haisikii dawa. Kichwa ambayo constant. Unameza dawa, kanatulia kidogo, kanaanza tena. What is the cause of this? I want to pray with you, my sister. She's there. Please, toke hapo mbele tuombe na wewe. Ambayo ukimeza dawa haisikii. What is the cause of this? I want to pray with you. Please come forward. Atoke mbele. Sema, Bwana Yesu, ponya maisha yangu, ponya njia zangu kuanzia sasa na hata milele.
Servant of God, during mass prophecy, you called out a sister ambaye anaumwa na kichwa na akikunywa dawa bado kichwa haiponi. And there's some ladies ambao wametokea. Kindly allow us to hear from them. Karibu sana sister, tueleze majina yako na mahali umetoka.
Naitwa Makena. Man of God ameitana a sister mwenye ako na headache. Ukikunywa dawa nakaa for like tuseme 20 to 30 minutes, then inaanza tena.
So, it's something for how long now? Imechukua muda mgani sasa?
Imekaa for more than, let me say for more than 6 months. Nimekuwa nikikunywa dawa hata nikiwa job inaweza nishika sana.
Hata sasa hii tunaongea. Hata sasa hii tunaongea. Unaona hata akiongea vile ana respond kwa face, inakwambia ni mtu anasikia uchungu. Ulikuwa umekaa wapi? Hapo. Exactly the place I'm talking about. Because I can see you are struggling, you are struggling. Hata watu wakiimba ulikuwa una struggle. Piga kelele lakini unashindwa, sauti itoke. This is the last day for that headache. Fanya, hebu nionyeshe mkono wako wa right. Nimetakasa mkono huyu kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Damu ya Yesu, Yesu mwana wa Mungu. Wekelea hiyo mkono kwa kichwa yako. Mighty name of Jesus. Get out of her. The mighty name of Jesus. Ha! Let there be healing. Let there be healing. Let there be healing. Let there be healing in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Some sicknesses, they are only an attacks from the enemy. Kwa nini zingine zinasikia dawa, zingine hazisikii dawa? Be healed in the name of Jesus Christ. Come out. That face. He tells you the sister was in pain. In the mighty name of Jesus, out! You demon, come out! So my sister, I release you in the name of Jesus from that pain, from now and forevermore, in the name of Jesus. This is your total healing. In the name of Jesus Christ, be free. Mighty name of Jesus. Leave her. That she belongs to you. Who are you? Who are you? She belongs to Jesus. Come out of her in the name of Jesus. Come out of her. Hey! Hey! She belongs to you. Who are you? Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Come out. Jesus Christ's name. Out. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. In Jesus' name, I declare you free. Thank you. Simama. So, when that headache ina kushika, huwezi jicontrol, huwezi fanya mambo yako, inakusumbua kiasi gani?
Mostly ikinishika siwezi weza hata kufanya anything.
Sorry?
Mostly ikinishika siwezi weza kufanya hata anything. Inabidi hata duties zangu job nashikiliwa.
Hapo mimi nimesimama saa hii, Mungu ananiambia umepona.
Amen.
You are healed. And this is permanent healing. Permanent healing forever. In Jesus' name. So you went somewhere, I'm seeing you, it's like a saloon. The thing started kwa something you do to your head. I'm seeing you enda mahali like a saloon, whatever happened. Since that day, the headache started. I can trace that in somewhere you went for some hair thing. So ilianza hivyo. So I don't know what kind of hair. Nywele ina gani hiyo? I don't know. But you are free. You are free. Jesus' name. For free, you are healed.
Amen. Tupigie dada yetu makofi anapokuja kushuhudia kwa utukufu wa Mungu. Amen. Amen. Karibu sana dada yangu. Tuambie majina yako, umetoka wapi na utuelezee ushuhuda wako.
It is well. Majina yangu naitwa Consolata Mukembu, naishi hapa Mlolongo.
Consolata, tuelezee ushuhuda wako.
Ushuhuda yangu ni about healing. It was a prophecy from, ilikuwa on date that one, ilikuwa ni kesha ya kuvuka mwaka. Nikikumbuka vizuri, nikitoka kwa nyumba that day, sikuwa nakuja hapa. Kuna mahali nilikuwa naenda, which sitaenda kusema hapa juu inaleta shame somehow. But I thank God nilikuja na nashukuru neema za Mungu juu niliweza kupona. Kichwa imekuwa ikinisumbua for a long, long time. Nilikuwa ya kichwa ikinishika, siwezi weza hata kuturn ama nifanye anything. Nimeenda hospitali, nimekunywa dawa, lakini sikuwa napata usaidizi.
Hebu tuelezee kwa utukufu wa Mungu. Ulipoenda hospitali, daktari walisema nini?
Vile nilienda hospitali na kuanga na shida ya ulcers, daktari waliniambia ninafikiria sana, that's why naumwa na kichwa. Hiyo ni hospitali moja. Kwingine nikaenda juu sikupata bado usaidizi, wakaniambia ni shida ya macho, but then nilikuwa navaa miwani by that time, so sikuwa naona sana inaweza kuwa ni shida ya macho. Nikaendelea tu kukaa na kunywa dawa. Nilikuwa naweza kunywa painkiller kama Thrice a day na bado sikuwa napata usaidizi. Nakunywa dawa kama saa hii tuseme nikae kama 30 to 1 hour, kichwa inaanza tena na inakuja tena kwa uzito. Yeah.
Na hii hali ya kuumwa na kichwa ili affect aje maisha yako?
Ili affect maisha yangu especially kwa kazi yenye ninafanya. Unaongea na huyu, unaongea na ule mwingine and like huwezi weza hata kujicontrol, saa zingine machozi inatoka. Like hauwezi weza kufanya kazi, ni kusimama, ni kuongelesha customers. So ilikuwa ni ngumu kwangu kuweza kujimanage. Saa zingine ninarudi nyuma kidogo, niweze kupata fahamu kidogo. Nakunywa maji, naambiwa nachemshiwa maji, lakini haikuwa inanisaidia. Inabidi ninakunywa tena dawa ndio at least nipate energy ya kuweza kusimama. Yeah.
Amen. Hebu tueleze kwa utukufu wa Mungu. Kazi yako ni ya kutembea ama ni kazi aina gani?
Nafanya kazi na beauty. Yeah, nafanya kazi na beauty, cosmetics and retails. So kuna kuanga na clients wengi. Hakuna time ya kukaa chini, uko na hapa, uko na pale pengine, uko hapa na hapa pengine. So ni kazi yangu niseme ni ya kusimama. Yeah.
Na ili affect aje hiyo kazi wakati unaumwa na kichwa, huwezi ukawa attend na umeajiriwa? Mambo ilikuwaje?
Kwangu ilikuwa changamoto juu maybe kuna mwenye hataelewa hapo kazini, utasikia anajifanya, anajiona anaweza sana. Maneno kama hayo nilipatana nayo. Alafu kwa upande wa customers wengine wanasema kwa nini amupeangu ruhusa mtu kama asikii vizuri aende hospitali? Huyo customer hajui kama nimeenda hospitali nimekunywa dawa lakini ya dawa hazinisaidii. Na kuna wengi wanasema kama sitasaidiwa na huyu wacha nitakuja kesho. Hiyo ni kurudisha kazi nyuma na ni kazi ya mtu. Kitu kama hiyo ikihappen, hata kama ingekuwa ni kazi yangu, kuna vile utafeel. So ilikuwa inanipea changamoto.
Na kwa kazi yako ya nyumba kama mwanamke ilikuwa ina affect aje?
Hapo ni pengine nilikuwa natoka hapo naenda ninaoga nalala. Nikuwe nimekula, nikuwe sijakula. Nikuamka tena nikienda kazi. Hakuna kitu ningekuwa naweza, singeweza kuinama, singeweza hata kujifuria, singeweza kujifanyia anything. So ilikuwa ni kazi, nilikuwa naona ni wakati mgumu kwangu. Juu singeweza kufanya kitu yenye nafaa nifanye. Na maybe naona kuna watu wengine hawataki, wanielewi. Wanaona ni kama mimi nakataa kufanya ama ni kama najifanya. Lakini nilikuwa naumia.
Wow. Hebu tuelezee, mtumishi wa Mungu amesema shida ya kuumwa na kichwa ilianzana na kushukwa mahali ulienda. Hebu tuelezee ilianzaje?
About that, nakumbukanga, though siwezi kumbuka ilikuwa lini haswa. Niliendanga salon, nilifanya tu, nilioshwa na nikafanywa blow dry na nikaeka gel. Since then nilisikia kichwa ilianza kuuma hapa tu katikati. Ni uchungu, ni kama nimechoma, ni kama nimekatwa hapo nywele. Nikashindwa ni nini na ni gel nilikuwa nikitumia ama ni vitu nilikuwa nikitumia nilitumia. Kuanzia hapo ndio nikaanza kuumwa na kichwa sana sana, ilikuwa inaniuma hapa mbele, inaniuma mpaka siwezi ona hata ukiwa hapo mahali uko singeweza kukuona juu ya venye inasikia uchungu. Nikatoa gel in 3 days, nikaosha tena kichwa. I used a lot of things, a lot of products. Nisikia kama naweza cool my skin, but hazikuwa zinanisaidia. Juu sikuwa najua maana yake ni nini.
Kwa hivyo vile mtumishi wa Mungu amesema ilianza kupitia kwa kushukwa ni ukweli.
Yes, hiyo ni ukweli.
Na umesema ya kwamba hiyo siku vile tumeona ukikuja hapa ulikuwa unaumwa na kichwa, na umesema kuna mahali ulikuwa unaenda, utasema, unaweza sema kwa utukufu wa Mungu, maana tuko katika nyumba ya Mungu. Hebu tueleze vile Mungu alikubadilisha ukakuja kwa nyumba yake, ulikuwa unaenda wapi?
Okay.
Nikitoka kwa nyumba nilikuwa naenda saidi za Kitengela. Nilipovuka barabara ya kukuja huku ndio niingie gari. Nilijaribu kustep nikashindwa. Nilijaribu kuturn pia nikashindwa. Mtu alikuwa karibu wa motorbike ndio nilimuita nikamwambia kuja nikuonyeshe mahali unaweza nipeleka. Huyo mtu akakuja akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia nilikuwa naenda Kitengela lakini wacha kwanza niende church. Akaniuliza church iko wapi? Nikamwambia ni synagogue nyuma ya 3Ds Kadhangaita hapo kwa mto kunaitwa Mbwakari. Alikuwa anapajua akanileta. Vile nilifika hapa singeweza, since nilimuelezea mahali naenda, sijui what happened, juu nilijikuta niko hapa. So singeweza, sijui hapo katikati kuliendelea aje.
Na kwa utukufu wa Mungu, ulikuwa unaenda Kitengela kanisa ama ulikuwa unaenda Kitengela kufanya nini?
Sikuwa naenda Kitengela kanisa. Kuna madam tunafanya na yeye job, ndiye alikuwa ameniita na si mtu ameokoka, so I can say sikuwa naenda kanisa. Tulikuwa tu tunaenda kutembea.
Kwa mnaenda kusherekea, kuruka mwaka upande ule mwingine. Lakini Mungu akakubadilisha akakuleta kwa kanisa.
Yes.
Situpigie Bwana Yesu makofi. Na kutoka mtumishi wa Mungu akuombee, mambo iko vipi?
Ni vile niliombewa, uponyaji yangu ilikuwa instant. Juu nilikuja bado nikiumwa na kichwa. But vile nilitoka hapa sijawahi umwa na kichwa hata 10 minutes. Hata dakika 5 sijawahi umwa na kichwa.
Wow. Na kazi inaendeleaje sasa?
Kazi iko sawa, kila kitu saa hii iko sawa, najifanyia kazi zangu, vitu singeweza kufanya saa hii najifanyia. Nakumbuka kuna time mwenye alifaa afanye hiyo kitu niliambiwa nifanye hakukuwa. Na boss akapiga simu akasema wacha Makena afanye. Kitu nilifanya ni kitu haikukuwa ya kawaida. Niliambiwa nifanye onda. Kufanya onda nilifanya vitu zingine zikiwa excess zenye hatujaifanya. Na kurudisha hizo vitu kwa kampuni haikuangi mchezo. Na by the mistake kampuni ikose kurudishiwa hizo vitu, akose kukubali, bili inakuanga ni kwako. Na ni vitu zilikuwa zina cost over 70,000 and above. So naona ni neema ya Mungu bado. Mungu alikuwa na mimi kwa sababu vile nilichukua tu simu nikapiga simu, nilipigia mtu wa hiyo kampuni nikamwambia nilifanya vitu excess na ninaomba tu kwa heshima nirudize zenye sihitaji, na akakubali. So niliona ilikuwa ni muujiza kwangu, juu ni watu wengi wamefanya na hizo vitu zimekataliwa wakaripia, na mimi nilirudisha. So nashukuru Mungu for that.
Amen. Hebu tuelezee, hii ilitendeka after kuja kanisani na kuombewa ama?
Hii ilitendeka before sijakuja kanisani kuombewa. Juu ya hiyo stress za kuumwa na kichwa, mpaka vitu zingine unaandika hujui unaandika nini. Juu nakumbuka hiyo siku hata before niandike hiyo onda niliandika, nilikuwa naumwa na kichwa. Na hii nililala, wacha niseme hiyo usiku nililala kama 3 hours. Juu kichwa iliniuma nikaamka nikakaa chini. Nilijaribu everything. Sikuweza kusaidika. Na asubuhi nilifanya hivyo. Na vile nilifanya onda, vitu zilikuja. Wacha tu.
Wow. Na kutoka mtumishi wa Mungu akuombee, ushawaipoteza tena ukaandika vibaya, mambo iko aje?
Sijawahi, mambo ilibadilika, vitu mingi, vifurugo mingi zilikuwa kwa kazi. Nimeona mkono wa Mungu kupitia mtumishi wake, kwa sababu vitu zilikuwa fitina nini, kila kitu imebadilika, na ninashuhudia kwamba Mungu ametenda, kwa sababu amani ninayo moyoni inatosha kwa kila kitu. Ametenda kwa sababu hakuna siku ishai happen kitu kama hiyo. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa haya ametenda.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa kubadilisha dada yetu na kwa kumponya. Umesema ungeweza kuinama wakati huo kuwa unaumwa na kichwa. Unaweza ukainama kwa utukufu wa Mungu. Inama tena. Inama tena. Amen. Wow. Huyo ni Mungu ametenda katika maisha yako. Amen.
Amen.
Viewers all over the world, we give God the glory for still connecting and believing together with us through our social media platforms. Remember, we are still taking our testimonies to the glory of God. And the next testimony is from our sister by the name Consolata. She resides here in Mlolongo, and the nature of her testimony is healing. Our sister is here to tell us she had struggled with very severe headache for more than 6 months, which was not responding to medication even after visiting several health facilities. It was during one of our services here at the Arena of Liberty, where by the grace of God, the servant of God, Prophet M.K. Lazarus, located her by way of prophecy. She took a step of faith and moved forward. And as we have seen on the clip, the servant of God ministered healing to her and also deliverance. And today she is before us, thanking God through a testimony, confirming that after the servant of God prayed together with her, she received her healing, no more headaches, and she is delivered fully in the name of Jesus. Put your hands together and honor the Lord.
Amen. Amen. Dada yetu, kuna mtu ako hapa pengine anakutazama, anapitia hali kama hiyo ulikuwa unapitia. Unaweza ukampatia neno gani la himizo?
Okay, kitu ninaweza sema, maybe umeitwa na mtumishi wa Mungu through prophecy, ama amenena neno, ama amekupatia vitumishi anazotumia kama vile faith water and other things. Kuwa na uhakika kwamba sio yeye anatenda, sio yeye anakuponya, sio yeye amejidirect akupatie anachokupatia, bali ni Mungu anayemtumikia ndio anamdirect. Chukulia hiyo neno kwa uhakika na kwa amani, na Mungu ataenda kutenda.
Wow, amen. Amen. Mungu atatenda. Nawe kaa katika njia za Mungu, kuomba, kusoma neno, na uponyaji wako ni wa kudumu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tupigie dada yetu makofi anapoenda kuketi kwa utukufu wa Mungu.